Kurithi ahadi za agano. Kila wale watoto 12 ilikuwa tena mtoto gani? Mumoja. Tunasema kwanza tunabanana kwa agano ya damu ya nani? Tunabana kwa agano ya kanisa. Na pili tuko soumission ya agano, muagano la arche. Haya, tunashukuru Mungu kwa maana ni mwema na wema wake umetosha juu yetu. Haleluya. Muda wiki mzima tumekuwa na mafundisho na leo tutaenda kumalizisha. Haleluya. Jiweke tayari kusikiliza nini ambao Mungu atasema na wewe. Mamingi kusia tukuonekana wiki na wiki tulizungumza maneno mingi sana yenye kurudilia siwezi weza. Bwana asifiwe. Lakini neno tatu nne tano tutarudilia juu zitupatie gisi ya kumalizisha siku ya leo. Haleluya. Kwa hiyo weka mawazo yako mahali hapa, weka akili yako mahali hapa, uone nini Mungu atakutendea siku ya leo. Kabla nianze, nilikuwa na ombi. Bwana asifiwe. Ni ombi kwako ambao Roho alinong'onezea usiku wa leo, na ndio maana mimi naisema. Bwana asifiwe. Wewe kisuko pale, Mungu amekuacha pale na amekutia pale kutusaidia tu kazi ya Mungu ifanye nini? Iende mbele. Sasa ombi yenye niko nayo ni hii. Lundi tutaondoka. Bwana asifiwe. Lundi Mungu akipenda tuna voyager juu ile mkutano wa Injili inaanza le 19, tutamaliza le 23. Tutaenda na chorale, tunaenda fa kazi ya Mungu kule. Ombi yangu ni kwako, uniunge mkono. Bwana asifiwe. Roho alisema nikuelezee, utuunge mkono, uniunge mkono, hapana utuunge. Uniunge mkono juu tupate tenalie na transport yangu. Bwana asifiwe. Mwenye atajisikia anakuya niona kisha ibada, unanipatia kama utapenda. Tenalie ni $25 na transport wa pale ni $30. Kutia na ile mafrezi zishakuwa pale ku Rusungu. Bwana asifiwe. Ukakuwa na $5, ukakuwa na $10, 5000, kia niona kisha ibada. Bwana asifiwe. Na Mungu atakubariki. Haleluya. Ile ni roho niliongozwa na Mungu nikuelezee kabla nianze. Mimi tunaanza mafundisho yetu, tunarudilia kidogo tu. Tuko nazungumzia somo ambayo nasema nini? Mungu ni Mungu wa agano. Na njia ya kufikia kurithi ahadi za agano. Kila agano tulionyesha kwamba iko na ahadi. Kila agano iko na ahadi. Na Mungu anapopana agano na mtu, badala ya yeye kumwambia utafanya hivi, Mungu naye anamwambia na mimi nitakufanyizia hivi. Bwana asifiwe. Njoo yenye tuko nazungumzia. Mungu ni Mungu wa nini? Wa agano. Na agano, sasa tulidefinire agano, njoo tuliona uzito ya maneno ya ile neno agano. Agano tulisema ni mapatano yenye Mungu anapatana na mtu juu Mungu afanye projet zake na mtu. Manake mbinguni inakuwa na projet. Haleluya. Mbinguni iko na projet. Inabidi ile projet baifanye mdunia. Inabidi baifanye hapa mdunia. Sasa pour que ile projet kwa mdunia, inalomba Mungu atafute mtu mwenye wanaelewana naye. Anaambia wewe ndafana wewe ile agano. Utanifanyizia kitu fulani. Na sawa utakifanya na mie ndakufanyiziaka hivi. Bwana asifiwe. Mungu naona anakuambia ndakufanyiziaka hivi. Njoo tuliona katika dunia yote tokea ianzie, tulikuwa soma agano kenda zenye tulikuwa angalia. Tukakiangalia bustani ya Edeni, Mungu akafanya agano. Mswahili wengine tulisema ni mapatano. Wengine Kiswahili tukasema ni kuchanjana. Mungu ana sasa tunaona alliance muhali ya watu, asemi na wetu tunachanjana, mwenye atatrahiraka mwenzake akufe. Bwana asifiwe. Sasa agano ya Mungu ni zaidi ya vile watu wawili wanafanyaka. Ya Mungu inaenda mbali sana. Tukonesha kwanza, Mungu akasema na Adamu. Adamu ndio ilikuwa agano ya kwanza. Na agano ilikuwa agano gani? Ya siku lake tunda ya kujua mema na nini na mabaya. Muahidi akabakia vile atakuwa na domine, atakuwa na roho ya kudomine kila kitu kia dunia atakidomine. Bwana asifiwe. Mesa Adamu alivunja agano yake na Mungu, olia domine vitu ndio vinaanza mfanye. Konsekansi ya kwanza ya kuvunja nini? Agano. Tuliona mtu wa pili mwenye alifanya Mungu agano ilikuwa Noa. Noa akafanya na Mungu agano. Wakati Noa alitolea Mungu sadaka, sadaka ya shukurani, Mungu akafurahia Noa, akaambia Noa, sitaangamizaka tena nini? Dunia kwa nini? Kwa maji. Haleluya. Na alama akamtilia, injo alama utaiwaka alama ya agano yangu mimi na wewe. Akatia nini? Arc-en-ciel. Haleluya. Tukaona agano ya tatu ilikuwa agano ya Abrahamu. Mungu anaita Abrahamu amtoshe aende kumfanya taifa. Na akamwambia kupitia wewe mataifa yote watafanya, watabarikiwa. Na kizazi kyako, kizazi yako itakuwa source ya baraka ya dunia yote. Bwana asifiwe. Pale tulionyesha wakati wanaambia Abrahamu kizazi, hawakusema vizazi. Kuko tofauti ya vizazi na kuko tofauti ya nini? Ya kizazi. Haleluya. Abrahamu alizala Ismaeli, Abrahamu alizala na Ketura, lakini bale watoto wote abiko batoto ya ahadi. Kwenye kunatokelea ahadi lilomba mkizazi. Ilikuwa kizazi kia nani? Kia Sara. Na mkizazi ya Sara alitoka mtoto mmoja, Isaka. Na Isaka akazala watoto wawili. Na watoto wawili wa Isaka bote hawakukuwa mo ahadi. Biblia inasema Mungu akapenda Yakobo akachukia nani? Esau. Manake hata Esau ni kizazi ya Abrahamu, lakini Esau hana amo ahadi. Bwana asifiwe. Esau hana amo alliance. Alliance iko mu Yakobo. Na ndio maana sote banaanza ita Mungu, banamuita Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Mea watie Mungu wa Esau. Ijapokuwa Esau nao ni mtoto wa nani? Juu ya nini? Mwenye anaingia mu agano ya Mungu na Abrahamu ni Yakobo. Haleluya. Mimi najua juu nini leo mimi nagusia pale. Mwenye anaingia mu alliance ya Mungu na Abrahamu ni Yakobo. Ijapokuwa Isaka nani Esau nani mtoto wa nani? Wa Esau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mu Yakobo akazaa watoto 12. Lakini ile ahadi ya kizazi haikuwa mubale watoto 12. Ilikuwa tena mtoto gani? Mumoya. Ndio tunaita Yuda. Bengine wote ni watoto wa Yakobo. Bana bénéficier ku promesse za Yakobo. Mais mwenye anapana kuile alliance juu accomplissement ya promesse ya kizazi, mataifa yote wabarikiwe ni Yuda. Bwana asifiwe. Na ndio vile Yuda akashuka mpaka gisi Yesu akafanya. Akazaliwa mkizazi cha nani? Cha Yuda. Ile ndio ilikuwa agano ya tatu. Agano ya nne na ya tano tulisema ni agano ya Isaka na agano ya nani? Ya Yakobo. Ile ilikuwa ni Mungu tuiko na zirenouveler bile vyenye alisemaka na nani? Na Abrahamu. Tukaona agano ya sita ilikuwa agano ya Musa. Musa Mungu anafanya naye agano kumlima wa Sinai. Ana établir, anatia Israeli sasa inakuwa taifa lake. Na kisha anaipatia sheria. Njo tunaita loi. Na kuyengine tutasema njo Ancien Testament. Bwana asifiwe. Na ile Ancien Testament alama yayo ilikuwa Sabato. Akaambia Israeli, Sabato ni siku yangu. Mtatumika siku sita na siku ya saba ndafanya. Mnapumzika. Ndio maana Muisraeli Mwenye ataenda tumika siku ya Sabato bamupige majiwe afe nini? Akufe. Hawezi kosa kuya shiriki ibada siku ya Sabato. Juu ilikuwa agano hapo na nani? Na Mungu. Haleluya. Tuliona alliance ya saba. Tuliona ni mtu mmoja wanaita Fine. Ule Fine Mungu alimpenda juu alikuwa na bidii. Alikuwa na ujasiri ya kufanyizia Mungu kazi. Mungu akafanya naye agano. Ase unapata ukuhani wa milele. Bwana asifiwe. Ukuhani wa kukawia, perpetuel. Haleluya. Wa munane mwe tuliona ni Daudi. Daudi akafanya agano na nani? Na Mungu. Na agano ya Mungu kwa Daudi ni agano yenye haitavunjikaka kamwe. Bwana asifiwe. Kubenye walikuwa mjuma mulishajua jina ile agano. Agano yenye haitavunjikaka sana njoo agano gani? Agano la chumvi yenye haitavunjika. Hayo Mungu hataivunjaka. Alishe promete Daudi na itadumu milele na milele. Njoo ilikuwa agano gani? Alimwambiaka mukizazi kyako mutakuwaka mfalme mwenye atarenyaka milele na na ule kizazi yake njoo nani? Yesu. Bwana asifiwe. Sasa Yesu na njoo anakuja tuletea agano ya kenda. Ni agano ambayo Yesu anaifanya. Na ile agano ya kenda njoo yenye mie na wewe tuko wamo. Bwana asifiwe. Ni agano yenye wanaita agano jipya. Agano jipya. Agano haifanyikane tena kumulima wa Sinai. Ni agano yenye haitembelee tena masheria zenye Mungu ameandika kuubao. Lakini ni agano ambayo Mungu anasema atakamata sheria zake anazitia ndani ya banani, ndani ya mtu. Kila mtu sheria za Mungu ataziandika wapi? Mroho yake. Ndio tunaita agano ya damu ya nani? Ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Maana mwagano ya damu ya Yesu ndio yenye wewe na mimi tunapatikana. Meswali ni kujiuliza, je, si wote tuko ndani ile agano ya damu ya Yesu? Si wote tunekala pale tuko ndani ya agano ya Yesu? Tukasema nini? Ndio ilikuwa pointi yetu ya pili mu mafundisho. Mungu, agano la kanisa. Bwana asifiwe. Hayo ingali hata pale kutablo kama unaona unaiona. Ni agano yenye Mungu, agano jipya ni agano ya Mungu na kanisa. Kama agano ya Abrahamu ilizalia Mungu taifa yenye banaita Israeli, agano ya Yesu ilikuwa zalia Mungu taifa yenye banaita kanisa. Bwana asifiwe. Ile kanisa leo ni ya nguvu, ni taifa ambayo Mungu amejichagulia, taifa takatifu yenye Mungu yeye pekee anajitwalia na kuwa yake. Tulisoma mu Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9 na wa 10. Ase tunakuwa taifa teule, taifa takatifu. Tunaforme peuple de Dieu. Na ile njo kanisa, saa Yesu atakuya rudia, njo kanisa yenye atatwala. Bwana asifiwe. Na ni kanisa gani? Bamoya banaita se église universelle. Lakini Biblia haiite église universelle. Lakini Biblia inaita corps du Christ, mwili wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Kisha nikauliza, ile mwili wa Kristo unapatikana wapi? Nani anaelewa kwenye inakuwaka? Nani anaelewa kwenye inakusanyikiaka? Bwana asifiwe. Iko wapi ile kanisa? Nani anaelewa kwenye inakuwaka? Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana Yesu pour que ile kanisa iungane mzuri akaleta masous-mission. Ndio tunaita mission za chini. Mission za chini ndio ikaitiwa sasa kanisa la mahali ama église locale. Juu église corps du Christ ni jumla ya wale wote wamekubali Yesu kuwa Bwana na nani? Na Mwokozi, na wamekubali kufuata Yesu na wameunganishwa na Roho Mtakatifu. Manake mwenye iko na dua ya kuingia mwile kanisa ni mwenye iko na Roho. Hauna Roho Mtakatifu hata unaingia kama église locale hauko wa Yesu. Bwana asifiwe. Tukaonesha ya kwamba Yesu badala ya kucreate ile kanisa lake akaenda sasa kwa wanafunzi akajenga kanisa zingine. Akaambia Petro, Juu yako ndalijenga nini? Kanisa. Na hakuna milango ya Hadesi itafanya nini? Itaishinda. Lakini ku Matthieu 28 19 20 akawaambia, enendeni basi ulimwenguni yote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Akatuma watu, na ni pale kanisa ya kwanza ya mahali ikaanza. Siku ya Pentekote bakajazwa na Roho, balikuwa 120 personnes. Petro akatoka akahubiri, 3000 personnes bakafanya nini? Bakaokoka. Ikageuka kanisa ya kwanza ya mahali ama église locale. Na ile église locale ya kwanza ilikuwa nakusanyikia Yerusalemu. Bwana asifiwe. Kisha après pale Mungu akaanza ita watu wengine. Akaita Paulo, akaita Barnaba, nabo bakakuya, nabo bakaanza jenga ma église locale. Église locale ni nini? Ama kanisa la mahali. Kanisa la mahali ni fasi kwenye Mungu ametia wale Bakristo ba corps du Christ bakuwa nafanya nini? Na kusanyikia. Bwana asifiwe. Maana ni fasi kwenye wewe unapasha kusanyika, kwenye mimi napasha kusanyika. Alafu Église Corps du Christ ni moya na iko na mafundisho moya na iko na imani moya. Sasa ile imani tunaita ni ya kabambi, ndio tuko naita Grande Commission. Sasa inalomba Mungu juu hawezi patia mwanadamu juu ni mtu kile kikomisio kyote yeye peke akifanye nini? Akibebe. Ye hana ile uwezo wa kukibeba. Njo Mungu kule komisio yake ya kabambi akaanza gabulia watu. Ndio maana Biblia inasema tunajua kwa nini? Kwa sehemu. Sasa Mungu akaanza patia watu wa moya masehemu. Anapatia Paulo ka sehemu. Paulo anaenda fungula kanisa wa Korinto, anaenda wa Efeso. Bule ni munini? Ni busehemu. Wa busehemu. Tukabaita banani? Beba alikuwa mafundisho. Tukabaita banani? Ah. Mbona hamsemi na mlikuwa? Beba alipata masehemu tulibaita banani? Bababa. Bwana asifiwe. Wote mwenye alipata maono juu aende anzisha église locale, kumutofautisha na wale wa chini, tunamuita baba wa nini? Wa imani ama baba wa nini? Wa kiroho. Haleluya. Na baba wa kiroho njo anapatanaka na Mungu. Sasa vile tulionyesha Mungu anaelezea Paulo asema munitilie hapo pembeni, mimi nawapatia kazi ya kuanzisha nini? Église. Directement Paulo bote bebalikia nyuma yake baligeuka watoto yake. Ndio maana alikuwa anasema Timotheo mwana wangu katika imani. Ndio maana aliita nani Tito mwana wangu. Juu bote yeye ndio aliwafundisha maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa batoto banaungana na imani ya nani? Ya baba. Haleluya. Tulionyesha vile vyote ndio tukakuwa fikia église Arche nayo ni église locale. Haleluya. Nayo inakuwa na baba mwenye alipata nini? Maono. Sasa alipata maono naye akaanza ubiri. Sasa alipata ubiri, maana naye alipata kanusu ya ile mission ya nani? Ya Yesu. Bwana asifiwe. Juu sasa Mungu anaita ule baba, anamupatiaka vitu mbili. Ya kwanza anamupatiaka message. Haleluya. Ndio maana kila église iko na message yake. Message ya kanisa ya Arche haiwezi kuwa message ya CBK. Haiwezi kuwa message ya CEPAC. Kila watu biko na message yenye Mungu ameweka mwile vya mingi vya Mungu anapatia kila watu kanini? Kanusu. Juu si wote tutravaille ku profit ya kile kiensemble kia kabambi. Bwana asifiwe. Beba alikuwa nilionyesha kama ni sawa vile mathématique, kuna kuwaka ensemble na masu za ensemble. Mais si wote tuko chini ya nani? Ya Yesu. Bwana asifiwe. Njoo tukasema message ya kanisa ya Arche kubenya bayue tulipatiliwa message gani? Ya upatanishi. Bwana asifiwe. Mungu alituita juu tupatanishe watu. Tulisema Mungu message atupatia ni ya kupatanisha mtu na Mungu. Ndio maana walitupatia mshairi ya kwanza Jean 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akifanye nini? Akimwamini. Ni kutaka mtu na Mungu bafanye nini? Bapatane. Ya pili ilikuwa Isaya 55 6 7. Bwana asifiwe.
Watu wapatane na nani? Na Mungu. Na ya pili ni mtu na mtu nao wafanye nini? Mukanisa la Ashe, ndio maana si tunahubiri sana upendo, umoja, msamaha, kusamahane zambi. Juu ya nini? Watu waishi nini? Kupatana. Hakuna magomvi, magomvi. Haleluya. Ni vya mingi sitoza rudilia. Mimi narudilia tu pale kuma mapatano juu kwenye mimi nataka enda munielewe mzuri. Haleluya. Maana eglise ya Ashe, mission yetu ama vision yetu ni injili na nini? Na maombi. Bwana asifiwe. Mungu ametupatia tuevangelize na tuombe intercession. Na anatupatia ujumbe gani? Mwile injili tubebe watu injili ya nini? Ya mapatano. Maana watu watubu zambi, waelewane na Mungu. Bwana asifiwe. Uelewane na ndugu yako. Ndio maana tunaambiaka tafuta salama na mwenzako. Usikuwa naishi na makonflikt. Bwana asifiwe. Sasa kila agano inakuwa na mapatano, inakuwa na mavaleur. Tulionyesha kama valeur ya kanisa ya Ashe, valeur yetu tunapaswa kuichunga sa vile wale watoto walichunga, watoto wa nani? Wa Rekabu walichunga maagizo za nani? Za baba yao. Tukasema hivi, tumejengwa kwa mafundisho ya mitume na manabii. Mafundisho ya mitume na manabii, vyenye haikufundisha na sisi hatutavifanya. Hatutavifundisha. Na vyenye ilifundisha tunavifundisha. Sasa kanisa yetu tuko na mavaleur zenye inalomba tuzichunge. Haleluya. Inalomba tuzichunge wa Kristo. Inalomba tuzichunge. Juu ya muda chunga ni avance, tutabigusia kule kumwisho na tukwa conclure. Juu unaona afeni akomale, ndio tulizungumzia vendredi. Kukomala. Mungu anataka tufe nini? Tukomale. Na tulionyesha mtu anakomalaka mungazi mbili. Kukomala ya kwanza ndio tunaita kukomala kiroho. Ndio tunaita maturité spirituelle. Na ya pili ni kukomala kiakili. Bwana asifiwe. Kiakili. Maturité émotionnelle. Bwana asifiwe. Pour que Mungu akurithishe ima urithi juu hii kanisa iko na maahadi. Kaneno moja mimi nataka kuelezea. Wewe mwenye unajiunga, umeingia mkanisa, umekuwa mwanamemba wa kanisa ya Ashe, directement unakuwa murithi ya ile maahadi. Bwana asifiwe. Ahadi zote za Mungu alisemaka hapa. Ningelikuwa na wakati kama tunazisema uikale na unazijua. Bwana asifiwe. Mimi ni nguvu nikaja sema ni za mingi. Wote mwatafika hapa. Atapokea nguvu. Utakuwa unanyoshea wagonjwa, wagonjwa watapata nini? Ndio maana alitupatiaka verse ya Mark 16:16. Mtanyoshea wagonjwa mikono nao watapata nini? Bwana asifiwe. Alitupatia mapromesse. Ukakula sumu, sumu haitakufanya nini? Haitakuzuru. Kuko watu hapa wanaweza kutemwanye, balikuwa nakula sumu na banabambia ni sumu ya direct. Mesha banafika hapa banabaombea na nguvu ya sumu inafanya nini? Ndio nini ile ahadi iko. Bwana asifiwe. Sasa ile promesse haziendake, hazikimbiake, zinabakiaka pale pale. Mais condition ni kuzirizi. Bwana asifiwe. Inabidi tuzipokee. Oro juu tuzipokee na tunaomba tufanye nini? Tukomane. Bwana asifiwe. Tunaweza endelesha juu ya wakati. Tusomee Proverbe 16:32. Proverbe 16:32.
Tunasoma Mezali 16.
16.
Asiye mwepesi wa hasira
Asiye mwepesi wa hasira
ni mwema kuliko shujaa,
ni mwema kuliko shujaa,
na mtu aitawalaye roho yake
na mtu mwenye anatawala roho yake
ni mwema kuliko mtu anayekamata mji.
ni mwema kuliko mtu mwenye anakamata nini? Mji.
Amen.
Amen. Haleluya. Supu ya leo, maturité émotionnelle, kukomala kiakili. Bwana asifiwe.
Tulisema conditions za kurithi ni mbili. Ya kwanza il faut ukomale kiroho na ya pili ukomale nini? Kiakili. Sasa mimi nataka zungumzia uniquement leo juu ya kukomala kiakili. Juu nilionyesha kwamba mtu anaweza kuwa na kiroho anasonga mbele, mais kiakili ni tabani. Bwana asifiwe. Kanisa inaweza kuwa na makarama za Mungu, lakini kiakili ni watoto na watu sawa wale Mungu hawezi wabariki. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kuwa anatumikia Mungu na usujaa yote, lakini Mungu hawezi ridhisha ule juu ni nani? Ni mtoto. Bwana asifiwe. Kitu mwake ni ubloke na uandike. Huduma, karama inaletaka watu kwako na watu wanakutafuta na wanakupenda, lakini akili, maturité émotionnelle ndio na bachungaka. Bwana asifiwe. Kama unapenda watu babakie karibu yako, bakuyume umekomala. Masemi yako ni ya kukomala, mawazo yako ni ya kukomala. Hata unaona problème hauko mwepesi kufanya nini? Kuripuka. Bwana asifiwe. Voilà pourquoi tuelewe kwanza maturité émotionnelle ni nini, kukomala kiakili ni nini. Bwana asifiwe. Maturité selon enseignement, maturité maana yake nini? C'est la capacité de ne pas céder à la tendance naturelle, mais infantile de réagir négativement à la critique ou à la colère. Bwana asifiwe. Ase ni hali, maturité ni nini? Ni hali. Unyamazishe mtoto. Bwana asifiwe. Ase maturité spirituelle ni nini? Ni hali ama ni nguvu ya kutokucéder, kutokuanguka mbitu sama provocation. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kusema na anakuchamba, mais wewe unakuwa na nguvu ya kutokujibia directement kubile vyenye anafanya. Anasema. Haleluya. Donc yeye anakusema kitu kinatouche ma émotion zako, kinatouche ma sentiment zako, mais weye hauko mwepesi kufanya nini? Kuagir. Mtu anaweza kusema négativement, mtu anakuchamba mubaya, anakutupia neno ya mubaya, mais wewe hauko mwepesi kufanya nini? Kumjibia quelle que soit les provocations. Alléluia. Quel que soit nini anasema, bilitouche roho yako. Jua nini? Kila neno inatouchaka sentiment ya mtu. Inaprovokaka ama furaha ama inaprovoke nini? Colère. Alléluia. Kila neno yenye utasikia itaprovoke ama furaha ama itaprovoke nini? Colère. Sasa hali ya kukomaa ni wakati unasikia ile neno, hata muwe iliprovoke kitu, muwe ilileta uchungu, muwe ilileta huzuni, lakini unakuwa na uwezo ya kunyamazisha ile huzuni, hautasema quelque soit lilumia. Kuko mwananielewa pale? Kuko mwananielewa? Mtu anaweza kusema, mtu anaweza kuchamba, utamjibia. Haleluya. Utasema nini? Manake ni capacité ya kumaîtriser ma émotion zenye ziko munini muwe. Muroho yako mnaweza zaliwa, unasikia tu roho inaanza waka, ni mupige, ni mupige, lakini capacité yako unaanza zuiza ile nini? Hapana sema mimi na chamba, mimi na mnaniwaka tu kisi roho yangu inafaka nini? Inawakaka wakaka mbio, uko mtoto. Mbinguni hawezi kupatia kitu. Bwana asifiwe. Oh, mnaniua mie. Mimi ile sivivumiliake, uko mtoto. Tulisoma Wagalatia nasema Mungu hawezi patia mtoto afanye nini? Arisi. Hata uko mwenye droit, juu uko mtoto batakutilia mtu akukufanya nini? Wakukusimamia. Shetani alikuwa très malin. Ujanja wa kabambi wa shetani siku za leo. Aliacha watu wapende kukomaa kiroho, wapandishe kuomba sana, wapandishe kuhubiri sana, lakini kiémotion akabatuma bakuwe teketeke, bakuwe fragile. Haleluya. De façon kamusema hapo kidogo wafanye nini?
Awake limoya. Anasema na katika ile njia ndabomola umoja wa nini? Wa kanisa. Imagine juu tulichabaraka na wewe, juu tulijibiana mubaya, na unasema na sita msameheaka tena. Tunakuwa naingia mukanisa iko kulwake na mimi niko kulwangu, na unasema unaombaka Mungu. Tuulizane, wapi kwenye uko naenda? Wapi kwenye uko naenda? Si ubijiachie. Bwana asifiwe. Ubijiachie. Oh, mimi sifanyake zambi. Mimi na Mungu tunayuana, na mtu anajidai wana Mungu mnafanya. Eske Mungu anatembea na watoto? Mungu akuyue. Mungu akuyue. Oh, mimi sitamsalimiaka. Tunayuana mimi na Mungu akuyue. Tangazo mnakwambia Mungu akufanye nini? Mungu ayuwake watoto bibi wanakuwa na maneno ya vile. Bwana asifiwe. Kila kaneno ulishawaka. Kila kaneno ulishakabeba beba. Nilisikia, nilisikia. Mungu anasema hapa ni watoto hapa. Hapa ni wanani? Niende nao wapi? Hakuna kwa kwenda nao. Bwana asifiwe. Aseni nini? Maturité ni kusema nini? Ni kusema kutosha maneno mbio mbio sous l'effet de l'émotion. Manake émotion nakuya tu unafanya nini? Unaanza sema. Watu wanaimba mzuri, limuona simama. Ndawauzia gitaa. Juu nyimbo ilikufanya nini? Ni mzuri jinsi unasema utaiuza na ufike kunyumba uifanye nini? Uiuze. Juu kama uiuze wana Mungu uko na problem. Juu hakukwambia ufanye nini? Ni emotion yako ndio ilifanya. Ungelipasha jizuiza usiseme kwanza. Sasa utawaza pia ndio unawaza kwa kutoa. Mais juu wengine walisimama na wanafanya nini? Batu mingi leo biko na dossier na Mungu. Ulilamukaka ukasemaka kitu juu ya utoaji. Ulisemaka utatoa sima na kanisa ingali inajengewa. Mais jina yako iko na ile sima uye ilipaka. Uona watu unazamajisha akili, Mungu aisha nyamaza. Mbinguni wanakuandika. Ukimbie, unyamaze, mbinguni wangana iandika. Kuko mingi hautapataka juu ya vile. Bwana asifiwe. Sa emotion na kupanda usiseme. Mtu mwanakomala ananja waza. Eske niseme hivi ndaliweza ama sitafanya? Mie tokea leo, mimi nasikia roho ananiambia. Papa Deshe, njoo vile bado niambia. Papa Deshe, roho ananiambia. Ase nianze imba. Roho ananiambia. Nani alikwambia? Roho. Ah, karibu sana na sisi tunapiga nini? Après deux jours asema alinikwaza, mimi nalifanya nini? Uko na probleme na Mungu. Mungu ana lazima watoto. Watoto ndio wanakamata decision sasa kesho wanafanya. Mtu mzima anaiweka vya anakamata vya anataka fanya. Kama tunataka tuone neema ya Mungu itembee, tukomane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapana tu kuchangamuka. Kuchangamuka naonyesha changamuka na wewe. Juu tu walipiga ngoma naona changamuka. Bwana asifiwe. Ile haitakuwa kukomana, ni mtoto. Haleluya. Sasa Mungu yuko na haja kanisa la pour que atufikishe kwa ahadi ya kwanza tukomane. Na felicitation tu tuko na komala kiroho. Sasa tukomale kinini? Kiakili. Acha nikuelezee, nifuate polepole. Byenye wengine wanafanya, byenye wengine wanasema, bisikutuma unasirika, bisikutuma unaacha byenye uko nafanya. Bwana asifiwe. Kukua immature ama kutokukuwa mature ni wakati juu mwingine alisema unaacha vyenye ulikuwa unafanyaka. Kuko mwananisikia? Juu mwingine alikusema kisha unaacha directement vile ulikuwa unafanya nini? Chunga nikamate mfano. Mie mu mwaka 2007 2008 mimi nasimama hapa kwa madhabahu. Mimi nalomba nyimbo ya nini? Ya kipekee. Sasa mimi nasimama hapa nikembaka nyimbo moja hivi. Mokie yoka ngai malamu. Mnaikumbukaka? Kombo na ngai komi lelo yo.
Olie mimi niimbe, mimi nadhani niko naimba Mungu, kumbe watu biko wanicheka. Batu walianza, nilianza na niko nikamaliza tu watu biko wafanye. Sasa nilitoka nje wakaanza niambia jiachie hapa. Hautaendaka fasi. Hautaendaka wapi? Hauyue imba. Haleluya. Directement juu mulisema na mimi nafanya mimi nenda jiisole saka kobe. Mimi sibiyue bila biko vyangu. Tubiachie wenye juu ya watu mtu anafanya. Bon, est-ce que ningeliachia kile siku? Ndoka niko atunge manyimbo za Mungu nabarikiwa nazo. Bwana asifiwe. Ah, tuseme kweli. Kama leo viko. Kuko tu vitu vyenye mtu hata zaliwaka na anayua. Kuko tu vitu vyenye mtu atakuwaka juu akuwe inalomba ahawa ashindwe, ashindwe, ashindwe juu kesho hawezi. Sasa haiko juu ulishindwa leo watu wanakucheka na unaviacha. Acha kwa nikuelezee, kila kenye utasemaka, kila kenye utafanyaka watu watakisemaka. Kuko be watakisema mzuri, kuko be watakisema nini? Mubaya. Sasa juu ya maneno ya watu usiachake. Haleluya. Kukuwa mature ni mtu mwenye hasedake juu watu walisema. Wewe ulishaacha kazi ya Mungu, uliacha juu ya nini? Uliacha juu ulitaka. Jiambie wewe na roho yako, uliacha juu ya nini? Nilisikia. Nilisikia. Kwa watu wanasemaka semaka. Bo uko sile batasemaka. Wende kala chini ya mti kwenye batasemaka. Utakutanaka ndege nazo zinakuja kusumbua pale. Nazo zitaanza kusemesha. Wakati ni ile capacité ya kutokusede kwenye wengine wanafanya. Wanasema. Kamata kunakuwa phase ine. Phase ine ama kupitia vitu ine vinatumaka mtu anafikia kutosha maneno. Phase ine. Sasa mtu mweko mature anarespektaka ile phase. Lakini immature asirespektaki. Bwana asifiwe. Mtu akuripuka ndio tulisema impulsion, kupasuka. Ni kusema naye anafanya nini? Asisimisha tu. Mtu mmoja akasema na sie ima kabila za kula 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 manyema nazo ni za bayuai sana. Asemi niko kambele mbele. Shoka lilungula mpili kafanya. Pima cheza na mimi nitasema. Wewe hauyokoka. Mwenye alishaokoka aonake tena mkambele mbele. Habuyue. Wewe ungali nasema vyenu juu hauyokoka. Tulionyesha kwamba watu biko mu makanisa mea biko mwili wa nani? Bana yala mu maeglise locale mea biko mwili wa nani? Mimi naweza hubiri na siko mwili wa Kristo. Mimi naweza tabiri na siko mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Quatre phases. Ya kwanza, sa mtu anakusemaka. Sa mtu anakusemaka. Unafanana nini? Maneno sawa anakusema. Inaingia kama nini? Muwe. Sasa utafika kunyumba unaanza fanya. Unaanza fanya. Phase ya kwanza. Bila vyenye wengine wanasemaka binaingia muroho yako binaanza fanya. Unaanza viwazi. Lakini mtu ananisaraulisha kweli. Ananionyesha mimi ndio siuwe. Uko tu wapi? Kama ni mkitanda. Alama kwanza kukujua jinsi ulishanja waza, ndakujuia tu kusura. Sura ulishafanya. Unakufa. Na leo tuko na maproblemu mkanisa. Unaanza watu waseme yake amen jua nini? Sema amen. Sema amen. Sasa ingine niko naniona sema niko naye problemu. Sasa juu mimi ndio niko nahubiri na hata semaka nini? Niko tu mroho tu Mungu. Sasa tuulizane, Yesu akakuya ile saa? Yesu akakuya ile saa? Mtoto unakubadilisha. Yenye likatalisha ingiza Israeli mu Kanani ni maturité émotionnelle ndio kuingiza Israeli. Batu wanakazarawaka, mimi sifanyake zambi, mimi sifanye. Mais immaturité kutokukomaa itaacha na mbinguni hautaingiaka. Tuishe kala tuishafunga nini? Si mawazo yanakuya. Etape ya kwanza, vyote vinasemewaka unavibebaka wapi? Binaenda zala nini? Mawazo muwe. Ikuwe mtu mwenye atareagire mzuri, Ikuwa mwenye ataréagir mubaya, kwanza anabibebaka wapi? Haleluya. Si wote nao bakakuchamba sai, utatoka hapa tu sura yako inafanya inahuzunika, utaenda tu kunyumba na kila mtu atakuona atayua mtu aisha na nini. Ndio maana mimi sasa niko na watu mimi nakwaka hata na waimbaji. Sasa tuko nabo mu répétition. Abanielewaka na abatanielewaka. Juu mimi niko psychologue, mimi nabaitidiaka. Sasa tuko mu répétition, mimi nakuwa naona sura ya kila mwimbaji. Nikaona huyu tu alishakuwa na sura depuis tuanze kufunga sura. Hata akosea sitamtombokea. Si. Juu mimi najua mroho yake vyenye iko ndani. Nikabisema kama ana maîtrise anaweza nikosea na nini? Na adabu. Unaona kuko mtu anaweza kukosea adabu na hana besoin kukosea. Mais ni juu ile soli mwambie kwa wakati yenye kwa kufanya. Ya kumwambia. Bwana asifiwe. Ndamuona tu mnafanya hivi. Ndio utasikia wengine waimbaji sasa Deji anakuwa na légèreté. Hamuniyue, mimi najua nishasoma huyu mtu. Nikamsemea yako hapa. Anaweza washa moto ndashindwa fanya. Omwe ni mwache kwanza. Sasa mkutana na kwiko nacheka, ndayo pale iko bien. Tuongee sasa. Ataniambia venye alikuwa ananiuliza. Haleluya. Njoo nini kila neno sio kwenye ulishinda. Si ndio maana mimi nasemaka nyi ba mama. Sasa bwana wako anakuja unaona sura na vimba mwako. Usikuwa kwanza kumuuliza tena tutakula nini. Juu haujui kama anapita munini. Wana wapi natoka mwele sana. Haleluya. Mbona mkutano tu alishakuya hivi. Anaikala tu naona papa kuna vya kukula. Unaweza kusikia mwingine na anapiketa crise na anafanya. Juu haujui kwenye anatoka. Haujui vyenye anakuwa ndani. Ya kwanza ni kutunza ile hali yenye iko ndani. Uvumbule vyenye viko muyeye ni vitu gani? Bwana asifiwe. Hapana kwetu mwepesi, ona na ulienda na njoo papa gani na njoo bunyumba gani washuna vinono. Faida gani ukuwa na bunyumba bwa nyama na kesho ukose bwana? Kuwa na wakati ya kujua huyu mtu anakuja hivi juu ya nini. Sasa iko nanikimbiza. Tuendelee tu mbio mbio. Ya pili, badala ya kuleta mawazo, mtu muye peke anaanza décider kenye atafanya. Ubie mimi na mucontre-attaquer, ubie mimi nafanya. Uona décider kani? Pale ndio mtu anaanza étudier les pour et les contre. Ba mature, anaanza yua hii action c'est vrai alinijamba. Mais nikiijibia na mimi ndakuwa hai. Na mimi batanikamata nani? Haleluya. Anaanza fanya ile étude. Anaanza étudier. Mwingine yeye anadécider kuingia sasa mu colère. Si ndio vile? Gisi alinijamba, alinikosea adabu na sitamsemeshaka. Sawa? Si anadécider mroho yake. Mwingine anasema ndaenda mfani, ndaenda muoneshe. Atanisikia na mimi. Mimi si nyamazi yake kuneno. Haiko vyote ndio wanasemaka. Kuko tu vingine vya vinyamazie. Kusema sema ya mtu iliachaka kichwa na muuishi. Haiko kila kitu ndio kinasemaka nini. Hata ni vya kweli. Mimi nasemaka bongo ni nini? Bongo ni kweli yenye uliona yenye bakukupatia ruhusa uiseme. Inageuka bongo. Ni kweli. Mimi bakukutuma uifanye nini? Uiseme. Unaweza nikutane kwa fa kitu, unaenda sema kisha banakia niuliza mimi nakatala. Unageuka nani? Uko bongo. Juu uliona kitu lakini habakukwambia ufanye nini? Usiko nasema sema. Batu babiko mature banaonaka sana, banasikiaka sana, mimi banasemaka kidogo. Haleluya. Troisième chose, ukisha décider unabitia kwa action. Haleluya. Unabitia sasa kwa action, unaanza sema huyu mtu ndamupangia hivi. Mimi namwendea strategia hivi. Haleluya. Na ya mwisho unaréagir sasa. Haleluya. Réaction ni neno yenye unatosha ama ni acte yenye unafanya yenye najibia action fulani yenye balikufanyizia. Bali ya mubaya toujours unakuwa réaction. Action souvent haikuwa na problème. Mais ndio maana naelezeaka na watu be banafanya ma action. Wewe unafanya kitu. Si unafanya kitu. Ujiattendre ku réaction. Alléluia.
Sunaona mimi hapa. Mimi natoka tu hapa, mimi natosha manguo. Si mnazitosha hapa hivi. Kisha wananikamata foto. Kisha wananipublier. Sasa tanja nisema ndasirika. Mwenye alibishiletea ni nani? Ni wewe. Kuko mtu mwenye anasemaka maneno na mgeukia problem. Ni vita marai, ni vita na ni vita ya wapi? Mwenye alibileta ni nani? Haiko ndio ulisema. Juu ya kutokuzuiza ulimi wako unashibululia makonfli na watu. Hawanipendake. Nilijua na mimi nahama hii kanisa. Unahama nini? Utoto wako ndio unakuhamisha. Bwana asifiwe. Juu kila action na provoka reaction. Sasa ukutanane na fu. Ufanye acte action mmoja kufu. Wewe na fu mtakuwa haya. Pita tu ende chokoza Kagarara. Kagarara atakuonesha keye ni nani. Kwani ye hangaiki watu, ye atakuchapa. Mwenye alimprovoke ni nani? Haleluya. Sasa maturité ni ile capacité ya kupasser mu ile étape hii, kisha una décider sitajibia ule mtu vile. Bwana asifiwe. Sitafanya hii kitu. Donc avant ufanye kitu unakuwa na temps ya kukiétudier. Avant uingie mukitu, kwa njoo mimi naelezeaka watu. Mimi sikuwa mwepesi kujiadhérer mu vitu. Oh, kuna kiaka kitu fulani kaingie ndani bongo, mimi sikuwa mwepesi. Juu avant niingie, mimi nakuwa na temps kufanya nini? Ya kuétudier. Haleluya. Leo kuko ba garçon benye hata balishakaoa biko na maproblème zenye munyumba ziko na bafuata na bayo problème zao. Jua nini? Kuko mtu mwenye baliambiaka maneno za alliance za mapatano, ndakuoa utakuwa chéri wangu pour toujours. Kisha kesho anamdétourner anaenda oa mwingine. Ile maneno ndio ulisemaka ingali na kutafuta. Munasemaka les écrits, les paroles s'envolent, les écrits, même mbinguni maneno ndio nafaka nini? Inabakiaka. Ndio maana naelezea ba garçon, faites attention. Kama unapenda dada, penda mumoa mwenye utajiangaje mpaka kumwisho. Hapana kupenda leo hii kesho vinaisha. Ile maneno ya promesse unakuwa unampatia itakufuataka. Hata uo wake itakufuataka. Kuko mama biko na vivre ma problème ma foyer, c'est parce que kuko maneno ndio baliambianaka na mumo. Unajua siri ya kuimaliza? Uende vunje ile maneno. Bwana asifiwe. Uende vunje ile maneno ulisemaka. Juu ulimwengu wa roho kingali kinasimama. Haleluya. Badada bebiko humu, bakaka. Mfanye angalisho na kuambiana ambiana maneno. Ningana nafundisha. Bwana asifiwe. Faites attention. Usikuwe mwepesi kusema sema juu ka émotion kalikuyu. Mwingine asema Monsa. Monsa. Kesho tunakuuliza habari ya Monsa, tushaachana naye. Monsa. Faites attention. Sous l'émotion, usikuwe mwepesi kufanya nini? Kusema sema maneno. Unapaswa choisir namna gani utareagir, namna gani utasema. Et surtout ça tuko mukanisa, si wenye tuko na promesse de Dieu, tunapaswa angalia nini ambayo tutafanya, tutasema. Haleluya. Nini ambayo tutazungumza? Jacques 1, 19, 20. Jacques 1, 19, 20.
Mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali asiwe mwepesi wa kusema,
Kila mtu akuwe mwepesi kufanya nini? Tujibie si wote. Kila mtu akuwe mwepesi kufanya nini? Lakini asifanye nini? Asiwe mwepesi kufanya nini? Ehe. Endelesha.
wala asiwe mwepesi wa kusema wala kukasirika,
Na usikuwe mwepesi kukasirika.
kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Amen.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haifanyange haki ya nani? Uwe mwepesi kufanya nini? Hata wanakuchamba ni kufanya nini? Wakakutukana ni kufanya nini? Mbona mjibie ni kufanya nini? Lakini usikuwe mwepesi kufanya nini? Hata amekuchamba usijibie kunini?
Sasa nasema neno inaprovoke kenye wanaita émotion mwe. Émotion ni nini? Bwana asifiwe. Ni réaction yenye iko naturelle. Ile émotion ni réaction kwanza ni nani ni? Plutôt sentiment, ni ma réaction ziko naturelle mu mutu. Ni ma sentiment ze Mungu alitia ziko inné. Mais ziko souvent rapide. Bwana asifiwe. Zinakuwa souvent rapide. Hazikuyake polepole. Ndio maana mtu mweko mature anaanza chunga ile rapidité yao. Ukakuwa na furaha limuonesha fanya. Unasimama unaanza manifester nini? Furaha yako. Bakakuchamba ni rapidité directement muone unafanya. Unachange. Ni vitu viviko rapide et naturel. Alléluia. Ndio maana na Yesu juu sana alikuwa mudunia, alikuwa mtu. Émotion sana mutouche, akalia machozi. Jean 11:31, 30 31. Bwana asifiwe. Sasa anafika fasi moja, anakutana ndugu yake Lazaro amekufa. Anaona watu wiko nalia. Yesu akakumbuka relation yake yeye na nani? Na badada yake na Lazaro. Na kisha alikuwa anapenda Lazaro. Na kisha watu wiko na mulilia. Sasa mtu mwenye alishakuwa mature ni mtu mwenye yuko na capacité ya kugérer ile rapidité yenye inakuweka nayo. Ndio maana mimi nasemaka kuko mtu anaweza kukosea na hakupangaka kukukosea. Ni juu wakati ile rapidité ilikuwa akashtukia alishafanya. Aisha sema. Haleluya. Est-ce que vous m'entendez? Unakuwa rapide. Ndio maana Biblia inatuambia tusiwe wepesi kufanya. Mtu mzima anasikiaga mbio, mais hakuwa mwepesi kufanya. Anaanza kuwa na ile capacité ya quelle que soit émotion inaanza panda, yeye anaifanya nini? Anaishusha. Bwana asifiwe. Juu ya nini? Ile rapidité inakuyaka soit na mtu, soit na situation mwenye tuko ndani, soit na akili yako ndio na lisana. Bwana asifiwe. Sasa nishakuwa na lazima na mimi nivale kwa hizi manguo za hizi masiku. Hii manguo zinakuya na mimi zivale. Hauna franka, hauna nini. Mais akili inakuletea na usifanye. Usivale. Rapidité na kui. Unaanza tafuta mama zote. Mama fulani nikopesha vile nguo ndakulipa kisha siku mbili. Kisha siku na hauna hasu. Na msiku mbili hautafanya nini? Rapide. Bila kukuya tu rapide. Rapidité, rapidité. Ile ni mtoto. Bwana asifiwe. Sasa kanisa yote ninaishi ni maisha. Ni nguvu irisi mapromesses za nani? Za Mungu. Ni nguvu. Maisha ya upesi upesi. Haupendi enda polepole kisi Mungu anafanya nini? Anataka kubeba. Kuko vitu vyenye Mungu alisemaka utapataka na sekanta, hata uvikimbilie leo na uko na tranta hautavipataka. Hauta. Sasa unaona mtu tu, mwenzangu alishakuwa vile. Mwenzangu asiko tuko mkuse ya wenzetu. Tuko mkuse ya wenzetu. Bwana asifiwe. Mwangalie ile kanisa. Isha pia na maécran géant huku na huku. Na sie tutie ndio kukomala bongo. Unaweza kuwa na écran na mkomala. Kwa makanisa za mingi ni watoto. Juu mahali tuko na zia. Bwana asifiwe. Unapaswa leo comment choisir. Voilà pourquoi kuko trois choses zinaintervenir pale. Ya kwanza wanasema nini? Sikia mbele useme. Bwana asifiwe. Jirassurer umesikia mzuri mbele useme. Kuko watu wenye wanashindwaka na examen. Juu mu principe ya science wanasema nini? La compréhension d'une question fait partie de la réussite. Si ndio vile? Ukishajua swali unaweza kufanya kujibia. Mais kuko hapa na watu banajibiaka na hawajue na swali. Kuko watu tu wanapendaka baseme mu groupe juu tu nabo waone kama wanafanya nini. Kama una vya kusema nyamaza. Kunyamaza haiko kukua duru. Mtu unasemaka sasa uko na maneno ya nguvu ya kusema kushindia kunyamaza. Ah, kuko mwanasikia mimi nasema. Mtu anasemaka sasa iko na maneno ya mkubwa ya kusema kushindia kunyamaza. Haleluya. So na kama hii neno ni mimi natasema ni ya nguvu au jiko na uwezo kushindia kunyamaza.
Ndio maana kuko proverbe ya français inasemaga nini? Les chiens aboient, la caravane passe. Sikia, kuwa na temps kujibia. Haiko kila neno ndio unasikia unalipuka. Haiko kila neno wanasema unaisema hapo. Nilisikia. Ima nilisikia ziko naharibisha, zinatosha umoja. Kanisa yetu imeitwa kupendana. Mema nilisikia ziko natosha na upendo katikati ya watu. Asema besti. Ona tu matendo za kuleta buchonganishi mkanisa. Ba besti. Besti ndio nani? Ndio nani? Uyo kule besti ni kuwei. Vendredi nilisema nini? Mon ami a un, son ami a un. Wona muita besti, mais wewe muitake besti. Na iko na mwingine mwenye anaitaka naye. Naye yule besti wake naye iko mwingine. Ndio maana kumutilia confiance atakutraina kasi moja. Dae ni mwenye unayua sana ndio anakutraina. Haiko kila kitu ndio kusema. Capacité, nikasikia hii maneno haiwezi jenga, sitaielezea mtu. Hata nilisikia mimi napendaka already. Mimi nasikia already biko na msema, sitakia mwambie. Juu mimi na nikielezea already atalipuka. Mimi nanyamaza. Mtu mwenye kwa matiri hajibi yake mbifukuto. Mumoto moto. Mumoto moto. Watu wanalipuka naye anafanya nini? Analipuka. Chutu mtu alisema neno mweka mkwaza naye anafanya nini? Banasemaka kama unataka jua mtu mchokoze kidogo. Mchokoze njoo utajua mtu. Huku nje kuko mtu mwenye hata useme, hata ujambe, juu sikie réponse yake. Ce n'est pas facile. Bwana asifiwe. Kisha utajiuliza huyu mtu aloni yake iko mature déjà. Anaweza comprendre kuna kujibia vitu. Haleluya. Hata watu wanaleta vya kifukuto, hata roho inawaka mule ndani, jifunze kuifanya nini? Ase mimi ndo asikia mzuri tu, nikishamwambia bongo ni mtoto ile, hakuna vya kusikia mzuri. Kuko wengine hatutavisemaka. Bwana asifiwe. Kuko wengine utakufaka na ukuvisemaka. Haiko kila kitu ndio utasema. Ase mimi najisikia mzuri. Ase mimi nakuwaka wa bien. Sasa tu mimi nasema na vyangu vinaisha. Bongo huko unaleta kuchonganishi. Ukishavisema sasa vinabomola watu. Ndio unajisikia mzuri. Ulianza itidio kwa ile maneno itafanya nini? Bwana asifiwe. Kama unaona ponaka ukishasema, tafuta mtu mwenye iko mature mwenye onde bimwambie. Mwenye ataweza kukufanya nini? Kukuorienter. Haleluya. Kama unaona roho yako haiwezake, asipaka niseme iko moto moto imeshawaka. Okay, kuyo ona mchungaji mwambie, baba mchungaji niko na roho ya moto na waliniambia hivi, omo wewe ndio nikuelezee. Yeye atakuelekeza. Bwana asifiwe. Ulia kutoka se mama ishara leo utanisikia. Si ulisema hata kuonesha. Unanizoea. Mama kiwerewere kiko nasema. Kiwerewere kile. Juu Biblia inasema na kiwerewere kikanyamaza kinakuwa nani? Sage. Na kiwerewere safu naye aseme ni sage. Mais si Bakristo tumeshaonesha gloria yetu fasi yote. Fasi yote. Bwana asifiwe. Troisième point unapaswa fanya. Waza mbele ufanye kila kitu. Bwana asifiwe. C'est vrai kila maneno abainyamazi yake. Kila maneno bafake nini? Kuko maneno yenye nalomba tu uijibie. Mais waza mbele ya kufanya nini? Ya kuijibia. Hii maneno itajenga? Haitajenga? Nikienda visema njo vitaprovoke ama njo vitaharibisha. Ukaona vitaharibisha, umeona fanya. Unanyamaza. Bwana asifiwe. Ephésiens 4:31. Ephésiens 4:31. Elements zinaonyesha watu wanakomala kiroho, na wanakomala maturité. Element ama mambo ambayo inaprouve que tunakomala mu maturité. Nini inaprouvaka maturité ya watu wanakomala? Ni nini? Bwana asifiwe. Waefeso 4:31 32.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Uchungu wote
Uchungu wote
na ghadhabu na hasira na makelele.
na ghadhabu na hasira na makelele. Uko nasikia vitu vingi sema, virudilie juu sitaenda pale mbali sana. Anja.
Uchungu wote na ghadhabu.
Uchungu wote. Nani wanakuwa na uchungu? Israeli haikuingiaga Kanana juu ya nini? Mauchungu uchungu.
Na makelele.
Ya tatu ni ya nne ni nini? Makelele. Batoto tu ndio wanaleta makelele. Mama soko munyumba. Beba na kwa kila saa kuchongeana, walichokozana, wakapigana ni banani? Kanisa yenye na yala vile ni kanisa watu gani? Hata ahadi ikuwe ya kabambi hamutaona nini? Bwana asifiwe. Watu wakubwa wanaanza jifunza kutosha makelele katikati ya watu. Sasa mimi nataka sema hali gani itatuma mtu tunaona kama watu wanakomana. Endelesha.
Na matukano.
Na matukano vya kuchambana chambana visikuwe tena katikati yenu.
Yaondoke kwenu.
Yaondoke katikati yenu.
Pamoja na kila namna ya ubaya.
Maubaya zote ziondoke.
Tena iweni wenye rehema.
Aha! Unaona après kusema vile vyote, anasema sasa tena sasa iweni na nini? Ah, maturité émotionnelle iko fondée sur le pardon. Andika hivi kama uko mature. Haleluya. Mtu mwenye kuwa mature muyeye, msingi ya kuonyesha kama anakomana ni pardon. Sema pardon. Sema pardon. Mara ngapi unasameheaka mtu? Mtu mwenye komana mwenye kuna ile capacité ya kuelezea mtu bila kusamehe na kumlomba msamaha. Ah! Wala kuna mwanasema. Chukurumiana ni problème kwa Kristo leo. Sasa tamsamehe lakini sitamsemesha huyo samehe. Hauya. Hauya. Nitamsamehe lakini kuishi tu vile. Hauya samehe. Bwana asifiwe. Ile ni hali ya mtoto. Watu wakubwa wanajua développer pardon mwao. Tena nasema développer pardon ni pardon ya bila unafiki. Je te pardonne, tu me pardonnes ya mambo hii. Alléluia. Tu pardon ina rétabliraka kilalo kikikuwa kimevunjika. Kama ulisema utatubakia tu vile maisha nisamehe, mimi salamu yako siipataki, au nitembele yake, au fikake kwangu ulinisamehe. Sitoache unafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hauyasamehe. Ushamaliza.
Hapa. Tena iweni wenye rehema ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana
Mkisameheana
kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Agano yetu ya Nouveau Testament tulisema promesse yao ni nini? Sema nguvu. Ah, damu. Kisha maahadi, mapromesse. Ya kwanza ni nini? Sema nguvu. Muagano jipya tuko na promesse ya pardon.
Amen.
Yesu alitupromettre kutusamehe dhambi zetu.
Amen.
Sasa kama alitupromettre na sie jua tuvivre ile bonheur yake, tudévelopper musie pardon. Ah, kanisa bila pardon hakuna vile tutapata. Bila kukuwa na roho ya kusameheana hakuna vile tutafikia ndani. Kanisa la Ashe tujifunze, hata mtu alikukosea jua kumsamehe. Juu pardon inatosha uchungu muwe. Ukasamehe mtu hautabakia tena na uchungu. Ile roho kudumika dumika haitakuwa. Ikakuwa manake hauyasamehe. Juu ingali mzigo mu roho yako. Ndio maana anasema uchungu yote ifanye itoke. Na ndio maana niliwaambia kuwakwaya mimi navionaka. Huyu mtu hapa mimi naweza msemesha, ni sasa mimi naona sura yake inafanya. Uchungu yeye alishafanya. Pale anaweza sema mzuri. Na mtu mwenye na uchungu nikamsemesha toka atanisomea kitabu Genèse mpaka nini? Bwana asifiwe. Asa nyinyi mnakuwa cheka cheka juu mlishiba. Si tulishiba. Kuna nini sisi tunapitia ndani. Mtu mwisho atakwambia vile, mwambie neno la pili. Utajisikia. Bwana asifiwe. Ya msamaha. Sasa unakosa roho ya msamaha, nikupatie cadeau yenye utapata. Unaweka cadeau kwanza yenye utapata. Utagonjwa tension. Utagonjwa nini? Utagonjwa tension. Uko na bebaka bebaka ni mafurushi roho yako. Sujilibere. Hatua ya kwanza, kama unataka ukuwe libéré, kama unataka ukuwe libéré, rudia kwa agano yako. Umeungana na agano gani? Tumeungana na agano ya damu ya Yesu Kristo. Adamu, agano.
Promesse kama turudilie kule msingi ya kwanza. Hatuwezi. Mara ngapi huku Mungu na ndugu yako amsalimiake tena? Mara ngapi tunaingia kanisa moya mais hatukule tena pamoja? Mara ngapi tuko hapa nikasema hii jina mnanikwasikia, l'ami de mon ami c'est mon ami, l'ennemi de mon ami c'est mon ennemi, l'ennemi de mon ennemi c'est mon ami. Njo bishabakia juu anaongeaka na huyu na huyu ni adui yangu, sitaongeaka tena naye, sitasema. Na ukakorogana na huyu unapenda na mimi nikorogane naye. Angalia tunaenda wapi, na kesho tunapenda Mungu atufanye nini? Sasa leo tunataka vunja ile kitu. Bwana asifiwe. Pour que upate ile neema, pour que urestaure vie yako, il faut narudia kwa agano lako. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasema kwanza tunabanana kwa agano ya damu ya nani? Tunabana kwa agano ya kanisa. La pili, tuko sous mission ya agano, muagano la Arche. Katika hii agano ya Arche kuko mtu mwa Mungu aliita, akampatia hii kazi na akampatia promesse. Na akasema watoto wote wenye atazala njo sie wote. Bwana asifiwe. Batakuwa ba héritier ya hii maagano, ya hii promesse. Sasa à une seule condition, bachunge hii mavaleur, mapatano yangu mie na nani? Na nyinyi. Na miongoni mwayo muko amo roho ya msamaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Muko kuheshimu Mungu. Muko kusukuma injili mbele. Bwana asifiwe. Mnaona sasa tuko nasema kanisa letu ni ya injili na wanatia kitunga cha sadaka ya injili, mimi mnakosa hapo makuta. Tunakuwa tuko nataka vunja agano letu na Mungu. Agano letu na Mungu ni kusema injili feni iende mbali. Kwenda mbali haiko tu kubakia huko mkanisa la Arche. Injili inabidi tena musie kuko banaitwa kwenda nje. Mungu alituambia Arche itatoka, itafika pande ine za mji wa Goma, itaenda mu Kongo, itaenda mu Afrika, itaenda mu dunia. Ni promesse. Bwana asifiwe. Mais juu iende kuko watu bataifanya, bataibeba. Sasa nakuwa nasema injili mu Arche. Omo uache vingine vyote, lakini jiunge kwa ile agano. Bwana asifiwe. Juu kuna agano ya injili. Ase Mungu anaita kanisa juu ya injili. Mungu anaita juu ya kuomba. Mimi naweza shindwa hubiri, lakini mkono wangu inahubiri. Bwana asifiwe. Mimi naweza shindwa omba, lakini mkono wangu inafanya nini? Haleluya. Tusoutenir ile kazi. Soko na family uko na bana kunini? Kuagano. Na sana bana kuagano. Na umekomaa. Pokea ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nini itakuvunjia vile vyote? Nini utavunja? Ni kurudilia kwa agano ile. Akusamehe. Damu ya Yesu tu ndio na uwezo ya kuvunja maneno ambayo ulisemaka kule zamani. Mais kama ni ya kutoa sadaka kuya ileta. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni ya kuuza sima kuya ilipa. Bwana asifiwe. Kama ni ya kupakala rangi kuya ifanye. Kuya ilipa. Lakini kama ni maneno ndio uliambianaka watu, oh, nikakuachaka nikufe nitesekake, kuya kwa alliance ya damu ya Yesu itarestaurer maisha yako. Bwana asifiwe. Mais kama uliambiaka Mungu nitakujengea, kuya jenga. Kuya jenga. Azo kama tu na yule jina yako ingaliki mubile vitabu vya tulikuwa naandikaka. Ulitwalaka enveloppe na ukasema utaileta na ti hivi, kuya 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 kwa upesi. Bwana asifiwe. Isikuwe chanzo ya byenye uko napitia ndani. Haleluya. Maturité ni kujua kujiretenir. Église ni kujua kujiretenir. Proverbe 29:11 utasomea kunyumba. Kujua kujiretenir. Badala ya kukuwa na pardon, unajua jiretenir, kujizuiza. Bwana asifiwe. Galati 5:22 utasomea kunyumba. Tunda la Roho muko amo kujizuiza. Batu banakomala kiroho, tujifunze kujizuiza. Quel que soit vitu vinakuwa vya heri, tujizuize. Bwana asifiwe.
Amen.
La maturité émotionnelle prépare l'Église aux promesses Et aux responsabilités que Dieu lui a confiées dans son alliance. Bwana asifiwe. Mimi namaliza nikisema nini? Maturité émotionnelle ina prépare église irisi na ikuwe na maresponsabilité muagano ambao Mungu alifanya aliwapatia. Haleluya. Eske kuko mtu mwananisikiliza sana? Mungu aliniambia tuombe. Bwana asifiwe. Mungu aliniambia tuombe. Kuna maombi ambayo tutafanya. Badala ya kuzungumza vyote vile tulizungumza, badala ya kuongea vyote vile tunaongea, jiulize, unabana kwa agano? Bwana asifiwe. Ungali na bana kwa alliance ya kanisa? Ungali na bana kwa hayo agano ya kabambi ya Yesu na wanafunzi yake aliwaambia, enendeni mkawafanya watu wote kuwa mataifa langu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njoo agano ya kabambi. Kanisa la Yesu ni kufanya watu kuwa mataifa wa nani? Wa Mungu. Je, ungali na bana kule agano? Ungali na ibana hapo? Na agano ya kanisa la Arche ni vile vile, ni kuhubiri watu habari njema na kuomba. Bwana asifiwe. Je, ungali na bana pale? Promesse zetu tutapata zinaambatana na ile agano. Sasa juu tuzipate, inalomba tukomane. Émotion yako inakuwa kali. Eske kuna roho ya huruma kweli? Roho yako haijaemo mauchungu? Maisha yenye uko na traverse inakutia unakuwa wae. Mbona ulikuwa na roho ya kufurahi? Juu ya maisha ambayo uko na traverse isha kutia unakuwa na bwadui na watu yote. Bwana asifiwe. J'aimerais à ce que tusimame. Tusimame tu tuombe. Tuko na ngazi tatu ya maombi ambayo tunataka fanya. Papa ishara kosa tutilie nyimbo moja ya wokovu ambayo tutaenda nayo. Tutilie, tutaimba 78. Bwana asifiwe. Nakwambia ufunge mlango. Funga milango. Badala ya kufunga milango nakwambia funga na macho.
Nina uzima
Usione ndugu yako.
wa milele,
Leo kuko kitu kenye Mungu anataka tenda saa hii. Mimi nasema kuko maombi tatu ambayo nataka fanya hayo asubuhi ya leo.
natumaini mimi
Tusimame si wote. Kuna nguvu ya ajabu inataka tembea saa hii.
mbinguni taona Yesu Mwokozi wangu kwa oh, nina uzima.
Kuna nguvu ya ajabu inataka tembea saa hii. Imba hii nyimbo katika roho. Usifungule macho. Usione wa pembeni yako.
Natuma
Usione wa pembeni yako, funga macho.
mbinguni
Funga macho, usione wa pembeni yako.
taona
Tuko na achilia nguvu za Mungu.
wangu oh, mbinguni mimi taona.
Funga macho, funga macho, funga macho. Tunataka pita kwa maombezi.
Oh, nina urithi, nina urithi.
Imba hii nyimbo, kuna urithi. Kuna urithi. Kuna urithi.
Ona kila
Na kila siku ya
karibu.
kuna jiwa
Ona kila
na kila siku ya
oh, rohoni mwangu, rohoni mwangu, naimba, imba kwa kubwa
Jiombee, jiombee. Oh, kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninaburudika, ninashangilia na kisima kinani uzima, na kando nina wapi vigelegele vya shangwe? Haleluya! Oh.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunashukuru sana muda wetu mzima Mungu anatufunza.